Wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Peter Madeleka amewasilisha maombi Mahakama Kuu ya Arusha kutaka kupata ufafanuzi kuhusiana na plea bargaining ambayo ilikuwa inafanywa kwa wale ambao wanakutwa na makosa mbalimbali ikiwemo uhujumu uchumi.
Naitwa Wakili Peter Michael Madeleka, wakili wa Mahakama Kuu, kwa ajili ya kupinga utaratibu wa plea bargaining uliokuwa ukifanywa na DPP aliyepita. Utaratibu ule ulikuwa si sahihi kwa sababu haukuzingatia sheria na ukasababisha madhara si tu kwangu, lakini kwa watu wengine wengi ambao walipata kushtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi na ambayo yalikwisha kwa njia ya plea bargaining. Sasa itakumbukwa mimi binafsi nilikuwa na shauri la uhujumu uchumi namba 40 la mwaka 2020 ambalo lilikwisha kwa njia ya plea bargaining tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021. Shauri ile liliisha mbele ya Mheshimiwa Hakimu Ngoka ambaye ni hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Sasa kwa nini nimekuja? Nimekuja kwa sababu utaratibu uliotumika haukufuata sheria, na katika sheria kila kitu kinakuwa ni batili kama tu hakikuzingatia utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo naamini Mahakama Kuu itakwenda sasa kutupa msimamo sahihi wa kisheria kuhusu utaratibu wa plea bargaining unavyotakiwa kufanyika, na ikithibitika kwamba ni kweli taratibu hazikufanyika, basi tutakuwa tumepata precedent nzuri ambayo itasaidia sana katika mfumo wa haki jinai ili kuweza kufanya haki iweze kutendeka kwa wote na isichukuliwe kwamba utaratibu wa kuwashtaki watu kwa makosa ya uhujumu uchumi ni chanzo cha kupata mapato ya serikali kwa njia ambazo zipo kinyume na sheria. Kwa hiyo maombi haya yamepokelewa na kinachosubiriwa sasa ni taratibu zingine za kimahakama ili shauri hilo liweze kusajiliwa rasmi na lipangiwe jaji atakaye kwenda kulisikiliza na tarehe ambayo itakwenda kusikilizwa. Nafikiri hayo ndio nilipenda niweze kushirikiana nanyi muweze kujua kwamba sasa ndio tunakwenda kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya utaratibu wa plea bargaining katika nchi yetu. Sheria hiyo inakwenda kuwa tested na practice iliyokuwa ikifanyika pia inakwenda kujaribiwa na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha ili tuweze kupata msimamo sahihi wa kisheria kwa namna gani masuala haya ya uhujumu uchumi na plea bargaining kwa ujumla yanapaswa kufanyika katika nchi yetu. Nilishtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi, shauri namba 20, shauri namba 40 la mwaka 2020 ambalo lilikuwa lina makosa kadhaa ya uhujumu uchumi likiwemo shtaka la utakatishaji fedha ambako ilidhaniwa kwamba nilijipatia kiasi cha shilingi milioni 2 kinyume na utaratibu. Kwa maana hiyo nikawa nimetakatisha kiasi hicho cha fedha. Sasa baada ya kuwa nimefanya jitihada za kutosha kwa njia za kimahakama kuhakikisha kwamba napata haki, sikuweza kupata hiyo haki, kwa maana kila nilipokuwa nikienda mahakamani pale mahakama ya hakimu mkazi Arusha, hakimu alikuwa anakimbia. Nilipokuja mahakama kuu story ikawa ni ile ile, simkuti jaji kila ninapokuja mahakamani. Kwa hiyo muda ukawa unazidi kwenda, na bahati mbaya sana katika shauri ile nilikuwa niko na mke wangu, kwa hiyo familia yangu ilikuwa nimeiacha peke yake. Kwa hiyo ilibidi ni opt kufanya plea bargaining kwa njia ambazo ni za kulazimisha, kwa sababu sheria ilikuwa haisemi vile ambavyo sisi tulifanya plea bargaining ile, na ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kuchallenge kile ambacho kilifanyika.
Ulitoa shilingi ngapi kwenye plea bargaining?
Nilitoa shilingi milioni 2.
Ukaachiwa?
Ndio.
Kwa nini sasa hivi na ukuleta complaint hiyo wakati sheria inaanza kutekelezwa?
Nimeshasema kwamba nilitumia njia za kimahakama, lakini cha kushangaza nilikuwa nikija mahakamani simkuti hakimu, nikija mahakama kuu simkuti jaji, na siku zinazidi kwenda. Nimekaa takribani mwaka mzima kwenye gereza la Arusha bila kupata attendance yoyote ya kimahakama. Kwa hiyo nikaona solution ambayo ilikuwepo na ambayo DPP aliyekuwepo alikuwa anaitaka ni watu waweze kufanya mazungumzo naye na kumlipa yeye pesa ili mashtaka yale yaweze kuondolewa mahakamani. Kwa hiyo nilifanya hivyo ili kuweza kupata uhuru wangu, na kwa sababu sheria inaniruhusu kwamba wadaawa katika shauri lolote lile hawezi kukubaliana kitu ambacho kiko nje ya sheria. Sasa tulikubaliana na DPP lakini nje ya sheria kwamba nimlipe pesa ili shauri ile liweze kuisha kwa njia ya plea bargaining. Sasa leo nimeleta maombi haya mahakamani Ili mahakama sasa iweze kuangalia kwamba je, kile ambacho tulikubaliana na mkurugenzi wa mashtaka wakati ule kwenye lile shauri la uhujumu uchumi namba 20 la mwaka 20, namba 40 la mwaka 20 lilikuwa ni sawasawa mbele ya macho ya sheria, na kama sio sawasawa basi mahakama itatoa mwongozo sahihi wa kitu gani ambacho kinapaswa kufanya.
Maza.
Wakati sheria ya plea bargaining inasema kama ikihitajika serikali ilipwe fidia, basi anayepaswa kulipwa ni msajili wa hazina, na hakuna mahala popote tangu utaratibu wa plea bargaining umefanyika msajili wa hazina alikuwa involved kwa maana ya kupokea fidia kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo hilo ni kosa na ni sharti ambalo lilikuwa ni la lazima kabisa katika sheria ya plea bargaining bila sababu. Lakini namna gani ambayo nilikuja kuregain uhuru wangu haikuwa namna ambayo kisheria inaruhusiwa. Lakini cha tatu, nilipoteza heshima yangu katika jamii kwa sababu jamii ilianza kupata mashaka kwa kazi ambayo naifanya ambayo ni noble, mimi ni wakili. Sasa kuonekana tena najishughulisha na shughuli za kihalifu ilinipunguzia heshima na ikaleta usumbufu hata kwa familia yangu. Kwa hiyo ndio maana nataka mahakama itafsiri sheria sahihi katika maombi ambayo nimeyaleta ili tupate msimamo wa kisheria kwamba kilichofanyika ni sawa sawa, na kama sio sawa sawa basi huo utaratibu ukomeshwe na tu tumepata precedent ambayo inaweza ikatusaidia katika siku zijazo.
Okay, tupe jina lako.